Ndiko unakoelekea. Kanisa la Bwana litapita. Tuko kwenye ziki ndogo ndogo, tofauti cha ziki kuu na ziki na ziki. Ziko ziki kuu ambayo inakuja, matetemeko yatatokea ajabu. Nataka nikuambie kama ni Arusha, kuna matetemeko ya kutisha yanatokea, yaani ardhi itakuwa upande, yaani itatengana. Dar es Salaam itajitenga pembeni kwa ajili ya tetemeko moja ya siku moja. Yaani kuna mabomu ya nyuklia yatatupwa sehemu moja, pale kamji kataharibiwa, katakuwa upande kwa ajili ya tetemeko. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati kanisa litakuwa limeondoka, na nataka nikwambie kama hutachukuliwa, kama hutajiandaa vizuri na kuacha uovu, wewe uliye ambaye bado unajiuliza uliza, unasema habari za wazungu, wazungu wanaponya mtu, wazungu wanambadilisha mtu kuacha dhambi. Nataka nikwambie kama bado unajiuliza vile, uko awali sana. Yesu ameketi, anawaita watu, njooni kwangu. Tangazo limetolewa, parapanda italia. Paulo anasema kwamba kufumba na kufumbua, watu watakuwa makaburi yamefumbuka, kuwaacha waliokufa katika Kristo. Maanake kama ni vijana walio na sura nzuri, Yesu atawapokea na kuwalaki. Kama ni mabinti, kama ni wamama waliokuwa waombaji, Yesu atawapokea, watamlaki angani, hata shuka, atakuwa hewani. Maanake pawa na nguvu itakusaidia utakatifu na kiwezo wa Roho Mtakatifu. Yohana ile sura ya 16 mstari wa 3 wa 13 anasema kwamba na mtajiliwa na nguvu, nitakapoondoka kuna mashahidi atakuja ambaye atawatia kwenye kweli yote. Bwana tusaidie sana, atawaongoza. Hey, naomba upanga huu nisome. Upanga Luka ameketi na natoa mfano. Natoa mfano hapo vizuri. Pokea Yesu leo, mwamini sasa. Wakati umekaribia. Yesu sauti yake ya kwanza alipoanza huduma akasema neno moja tu, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hakuanza na sauti zingine, alikuwa ni nabii, alikuwa na nguvu za kusaidia watu, lakini alianza na sauti moja, akashughulika na uovu. Mtu anapomtoka uovu anakuwa mtu ambaye maskani ya Mungu inakaa pamoja naye. Mstari wa 18 nisikilize. Wakati wametembea sehemu mbalimbali, anafungua kinywa hapa, wanamruhusu, wanampa chuo cha nabii Isaya, wanampa chuo. Kipindi kile ilikuwa sio Biblia kama hivi, ilikuwa ni nini, ilikuwa wanahitaji, yaani ni kama carpet fulani, wakampa, akalivuta namna hii, akatafuta mahala palipoandikwa. Sikiliza, nataka limaandiko limeandikwaje? Anasema hivi, kitabu cha Luka ile sura ya 14 mstari, ile sura ya 4, sorry, ule mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Sikiliza, hii habari ilikuwa ni ya kweli. Wakazania ni manabii waliopita waliokuwa waongo. Walisema habari ya kupona watu lakini walishindwa. Walisema habari ya kutabiri watu lakini haikuwezekana. Walitabiri uongo, walisema uongo, lakini Yesu Kristo akawafahamisha kwamba mimi ndiye njia, kweli na uzima. Yale mafuta yalikuwa ni kwa ajili nini? Kumsaidia mtu kumtoa kwenye uovu, kumpatanisha na Mungu wake. Atakapomwamini dhambi zinaondoka ndani yake. Aishi mtumwa, maana anayeishi katika dhambi ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtumwa, ingawa yeye aamini kama ni mtumwa, ingawa anajiona navaa suti yake, lakini ni mtumwa mpendwa. Ana kasmartphone kama haka, atajiona kwamba yuko mbali, kasmart anakuwa anajiona yuko juu. Bwana asaidie sana, lakini ni mtumwa wa dhambi kama atembee katika njia. Yesu akapa sauti yake, ile sauti ilikuwa ni kwa ajili ya kuponya vipofu, na kweli walimpinga, lakini alipoendelea habari zake zikaenea. Watu waliokuwa vipofu toka tumboni mwa mama yao alikuwa akiwaponya tu. Siku ya makutano, siku ya Sabato, watu wenye dini zao, aliendelea yeye kuponya watu, wakampinga, akamwambia unaponyaje hiyo siku ya leo? Yeye akamwambia neno moja, kutenda ubaya katika siku kama ya leo na kutenda wema lipi lililo jema? Wakamkataa, akaponya watu wakaendelea kutembea. Ndiyo nguvu iliyoko katika ile mafuta.
Amen.
Sikiliza nimalizie hapa. Jumbe missionary mmoja akasema, unapotaka kuokoka nyakati za leo, okoka kikweli kweli, okoka kikweli kweli. Anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Toka kwenye magereza, mtu wa Mungu, mwamini Yesu na pamoja na ujana huo bado unazo nguvu, bado una uwezo wa kutenda mambo makuu wakati unafanya kazi zako hizo, ili uwe na heshima, uweze kumiliki na kutawala, uweze kuzifurahia unavyovitafuta kwa jasho lako. Umwamini Yesu akusaidie sana. Anasema hivi, mstari wa 19 na anaendelea, amenituma kuhubiria habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Kipindi kile ilikuwa haiwezekani, aliyezaliwa kipofu walikuwa waoni mpaka alipokuja mwenyewe, suluhisho la kweli. Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza nimalizie 19. Anasema anakutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote walikuwa wamo katika sinagogi wakamkazia macho. Wakamkazia macho, wakasema huyu naye ni wa wapi? Anajaribu kujifafanua yeye ni nani. Sikiza basi, tumalizie kitabu cha Ufunuo hapa kwa habari ya mbingu mpya, kwa habari ya mbingu mpya, Yerusalemu mpya. Tuko nyakati za mwisho wapendwa. Walinzi wenyewe ni mbwa. Isaya anasema kwamba walinzi wao ni mbwa katika nyakati za mwisho. Manabii ni mabubu, wanapoona uongo hawataki kusimama katika zamu zao ili watake kitu kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wamegeuka kuwa machawa. Hata wewe mwenyewe unataka kwenda mbinguni, wanataka kukuzuia. Maandiko yanasema kwamba hata watu wanaotaka kwenda na wenyewe wanataka kuzuia, wakati wao hawaendi. Nataka nikwambie, lisitokee jina lolote la nabii, mtume, mwinjilisti, mchungaji, shehe akuzuia habari ya kuingia mbinguni. Tembea katika haki ya kweli, wakati umeisha. Tembea katika njia ambayo ikupasayo aliyoitabiri Yesu Kristo. Usifuate mikumbo, usiwe mshabiki katika nyakati za leo. Tafuta mahala pa kweli. Ukizungumza swala la dini, dini kwenye Biblia imeandikwa mara mbili tu, na hiyo dini ilitofautishwa. Yakobo anazungumza, Yakobo 1 ishirini na ngapi, 26 kama nimesema pale, anazungumza dini ya kweli, yaani wasiojiweza ni kwenda kuwatazama na kuona, kuwasaidia. Dini hiyo ni ya kweli, na akasema usiishie hapo, lazima uwe umeacha dhambi. Ukiwasaidia wajane wasiojiweza, alafu huko ni muuaji, mbakaji, unaweza uharibifu, umepata fedha kwa udhalimu, hapana chochote, ni kujilisha upepo. Imani isiyo na kuwa na matendo imekufa. Ndio maana dunia unaishi katika ulimwengu huu kwa ajili ya kukosa fundisho lililo hai. Ndio maana watu waliosema wameokoka wanaishi katika dhambi, wanaishi katika njia za mataifa, ni kwamba wamekosa fundisho la kweli. Ndio maana unaona vijana wameokoka kanisani, zinaa wameshindwa kuacha. Kwa sababu gani? Wamekosa nguvu yenye uwezo. Mabinti wanapotoka kanisani wahuni kama wengine tu, watu wa mataifa. Kwa nini? Hapana.